Naitwa Subira Mgalu, ni mbunge wa viti maalumu wa mkoa wa Pwani, lakini nimefika Mwanza kwa sababu ya nafasi nilionayo ya katibu wa wabunge wanawake wa Chama cha Mapinduzi, ambapo nawawakilisha kwenye kamati ya utekelezaji. Mwang'alanga oye! Elimu oye! Buhongwa oye! Mama Samia oye! Na kupitia ziara ya mwenyekiti wa UWT Taifa Mama Chatanda, amezindua kamati ya kupambana na ukatili kwa wanawake na watoto. Lakini watoto wenyewe wengi wakiwa katika rika hili na hususan wakiwa katika elimu hii ya msingi, ndio umri ambao ni uko katika mazingira hatarishi wa kukatiliwa zaidi. Kwa hiyo niombe tu uongozi wa kata ya Buhongwa na shule hii na shule zingine nazo. Kwa mfano jana pia mwenyekiti amezindua kamati ya kupinga ukatili kwa wanawake na watoto kwenye shule za sekondari za Bwiru wasichana na Bwiru wavulana. Kwa ni imani yangu pia kamati hata kwenye shule za msingi, kama ambavyo walimu mmeendelea na malezi, lakini mmeendelea pia kushiriki katika kuwalea, basi hizo kamati za kupinga rushwa, kuwepo na kamati za kupinga ukatili, na wao wajilinde wenyewe, waainishiwe matendo yanayowakatili zaidi, lakini na viashiria waambiwe ni mazingira gani kwamba hapa hapana. Ukatili mwingi ni ndani ya familia. Watoto wetu wanabakwa ndani ya familia, mjomba, babu, bamdogo. Kwa hiyo endapo yanatokea matendo alafu wanawatisheni, ukisema mama anakufa uongo, ukisema baba yako nitamuua uongo, wanawajengea woga. Kwa hiyo kupitia kamati tutakazoziunda na kuwapa mafunzo hawa, tuwalinde jamani, watoto hawa wazuri mno, asiwepo mtoto wa kubakwa hapa mpaka anamaliza shule wala kulawitiwa. Tufunguke ili tuwalinde hawa, tufunguke na viashiria tuwalinde hawa. Mependeza kweli kweli, waelewa. Itaumiza sana kuwakatili, kutengeneza kesho yao yenye kasoro, wakabaki na kumbukumbu ya kukatiliwa katika umri kama huu. Alafu wanafunzi wenyewe kwa wenyewe na wao, achene watoto wetu kutumia mitandao, bado sana nyinyi kutumia simu za wazazi, kuangalia vipindi kwenye TV visivyokuwa na maadili, bado subirini. Hayo kuangalia simu hizi za wakubwa, ma TV au vipindi vya kikubwa, ndio maana pia hata wenyewe kwa wenyewe mnakatiliana hapa kwenye mazingira ya shule, vyooni na nini, mwiko kwanza dhambi kwa Mungu. Tuacheni hayo. Sisi hatukusoma shule za msingi za aina hii. Hizi zimekuja wakati wa Mama Samia. Shule zina aluminium, zina tiles, vyoo vizuri. Sisi tulikuwa tunakimbizana vichakani. Shule hata haivutii, lakini shule leo inavutia kuliko hata nyumbani unakokaa. CCM oye! Mama Samia oye! Buhongwa oye! Lakini na diwani wetu mchapakazi wa kata hii ya Buhongwa, sina mashaka, natangaza hata kabla sijaukagua huu mradi umepokelewa. Bado tu kwenda kufanya bashirafu hii, twenda kwenye mkutano, lakini wa mabinti zetu, vijana wetu, ongeleni kwa kupata mazingira mazuri ya kusomea. Nyinyi mmebahatika katika wakati huu wa awamu ya 6. Leo nilivyoiona nzuri hivi, iendelee hivi hivi, itunzwe, iendelee kupendeza. Hiki ndi taswira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kioo halisi cha mama yetu kipenzi. Na kama yeye ambaye mama yetu mzuri mzuri, ndio maana mambo yake mazuri mazuri.